Mjambo washikaji wangu sehemu zote mlipo, natumai mnazidi kufanikisha kwa njia iliyo ya kisawasawa. Niita Kamanda Khalifa kijana Mashimo Shaba. Hadithi zangu ukizipenda kama kawaida unaziita heka heka za Khalifa. Usiniite msiri wako, manake maneno nayaweka parawanja. Mimi siwezi kuwa msiri wako hata kidogo, asilani. Aha. Fresh, leo kile ambacho ningependa kuzungumzia ni haya masuala ya celebrities na mahusiano. Kwa mfano, unapata kipindi ambapo watu wanaanza kuchumbiana, wapo vizuri sana. Anasema jinsi alivyompata mmoja kati ya milioni, mmoja kati ya maelfu ya watu ambao wamependezwa naye. Mwishowe basi ameweza kupata mpenzi wake, iwe ni mdada iwe ni mkaka, pale wanafurahia. Tena wanaenda kwenye sehemu za kifahari, wanakula mamkuli yenye bei ghali, wajua, wanalishana keki pale, vitu wananyweshana. So wakati ama kipindi hicho kila kitu kiko sawa, unaelewa. Ila kinachonisumbua ni pindi tu labda kitumbua kinaingia mchangani, mambo hayaendi ilivyo kawaida, ilivyo sawasawa, mapenzi yameanza kusambaratika. Kipindi wanaachana tu, basi unaanza kusikia kama ni mtoto wa kiume anaanza kusema yule mdada sijui alikuwa ni mtaro, yule mdada sijui alikuwa ni bakuli, yule mdada sijui alikuwa ni kisima, hayo hawezi kujua mahanjam ya kitandani. Da, mbona vitu kama hivyo? Ikiwa ni mdada unasikia anaanza kusema kwamba yule anakibamia tu, hakuwa ananiridhisha, hajui mahanjam ya kitandani, inabidi mimi nilikuwa nachukua kwenye vidole naelekeza. So why now? Mshaachana, mnajua siri zenu, alafu mnakuja kutuambia jinsi mtu fulani hako kwa mzuri kitandani. Come on. Bana, mwache kutufanya watoto, alafu mwache kukosea na heshima. Wewe umeachana na mtoto wa kiume, unaanza kusema jinsi alivyo sijui na kibamia, sijui jinsi hajui kufanya mapenzi kitandani, na labda umekuwa naye zaidi ya miaka miwili na nusu, miaka mitatu, hata miaka mitano kwenye ndoa, alafu unakuja kutueleza jinsi yeye hajui mambo. Alafu wewe kaka pia kipindi hicho ulipokuwa naye ndio unagundua kwamba amekuwa kisima ama amekuwa kwa mtaro. I say, kuna vitu vingine kabla tuweze kuvizungumza inafaa tuwe makini sana, manake haionyeshi hadhi nzuri, na vile vile wewe kwa maturity yako inaonyesha kwamba mbali labda akili yako bado inazidi kuwa, unaelewa? Ukiwa wewe ni mtoto wa kiume ambaye amelelewa kwa njia ya kisawasawa, afadhali basi mambo ya kuchambana ama kusimanga watu tuachie akina dada. Hao tunawajua ni kama ndio nature yao, wameweza kuzaliwa nayo, wajua. Lakini mtoto wa kiume ukuje kwanza kusema jinsi mdada fulani alivyo mtaro, alivyo sijui shimo, alivyo kisima, kipindi hicho unakaa naye miezi kadhaa, miaka kadhaa, huku unaona hilo. Jamani, tutunziane heshima. Tutunziane heshima. Unapoingia kwenye mahusiano, jua kwamba mahusiano yanaweza yakafanikisha yakawa vizuri, na vile vile pia mahusiano yanaweza kushobokea yakawa basi ndo mambo hayakwendi vizuri. So all in all, tafadhali mimi kile ambacho ningewasimu nyinyi ama ningewasihi nyie umma, kabla uingie kwenye mahusiano, angalia ni mtu wa aina gani. Kama aliwahi kuwa kwenye mahusiano na akaachana na mwenzie, tafakari sana, jiulize mbona aliachana na mwenzie. Na wewe unapoingia pale, jiulize kama wewe ni mzuri sana kushinda yule aliyekuwepo pale na akatoka. So kwa mfano, una expect kwamba mwanamume akisha kusikia wewe ukisema sijui mwanamume fulani hakuwa vizuri kitandani, sijui kibamia, sijui nini, naye akija kwako nadhani utakawia naye? Hapana, yeye atapiga shughuli za kwake na atoroke akuache hapo hivyo. Maanake anaona wewe tu kazi yako tu ni kupandikizwa na kufanyiwa mambo na kuachana tu. Ushaelewa? So mwisho wa siku tutunzane heshima ya kwetu bana. Haifurahishi hata kidogo eti bana, una enjoy bana, unalazwa miaka miezi kadhaa, unafurahia. Lau kuta zingekuwa zinazungumza, tungekuwa tunajua ukweli. Kuta zingekuwa zazungumza, zingekuwa zatuambia ukweli. Wewe wakati kule unapiga morning za kwako, unapiga nduru za kwako mle ndani kwamba eti oh baby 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 sijui hada sijui nini, alafu sasa hizi sasa unaanza kuambia watu eti yule jamaa anakibamia. Alafu wewe pia mwanamume kule unalialia, unatoa miamko fulani pale, kijasho kimekutiririka, niseme jasho lembamba kutiririka, alafu unakuja kudanganya eti mtu mtaro sijui kisima sijui wapi.
Acheni bana hii. Watu sio watoto bana, msiwache kutufanya upumbavu bana. Hatuwezi kuwashobokea hata siku moja. Fresh tu niita Kamanda Khalif kijana wa Shaba Shaba. Zidi kimbia pale kwenye mitandao yetu ya kijamii hasa hapo kwenye YouTube, zidi kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili muda wote tunaweka taarifa zetu unakuwa kwanza kuweza kuzipokea. Kama vile swajua DURB Radio ndio mpango mzima. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Peace out.
Kwa timba kali za Afrika, DURB Radio ndio mpango mzima.